Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa hali ya maumbile ya mwanadamu hasa mwanamke inapelekea kujifungua au kupata watoto. Je, serikali inachukua hatua gani kudhibiti utungwaji mimba ndani ya magereza ili kupunguza shida ambazo zitapata watoto hao katika kulelewa katika mazingira ambayo si rafiki kama magereza, kwa kuwa bado inasemekana kwamba kuna mchanganyiko wa wanawake na wanaume wanapata access ya kukutana. Sasa Mheshimiwa Waziri atuambie atadhibiti vipi utungwaji mimba?
Asante sana Mheshimiwa Asha Abdalla Juma. Mheshimiwa Naibu Waziri, swali hilo linakuja kwa namna yake tena nyingine.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Asha Abdalla Juma kama ifuatavyo. Nilieleza wakati najibu swali la msingi kuhusiana na uwezekano wa mwanamke kupata mimba ndani ya magereza. Nimezungumza hivyo kwa sababu zifuatazo: kwamba magereza yametenganishwa, hakuna mchanganyiko kati ya magereza upande wa wanawake na wanaume. Hata askari ambao wanahudumia wafungwa na mahabusu wa kike basi wanakuwa ni askari wa kike. Kwa hiyo mara nyingi tunapozungumzia upataji mimba wa magereza inakuwa ni kwa wafungwa ama mahabusu ambao wameingia tayari magerezani wakiwa ikiwa mimba zimeshaanza kutungwa.
Sana Mheshimiwa Naibu Waziri, kama hilo linafanyika basi tunashukuru sana na tunaamini hayo mambo yatakuwa hayapatikani tena huku magerezani. Tunaendelea na Mheshimiwa Sabrina Hamza Sungura, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi. Kwa niaba ya mahabusu wote wa mkoa wa Kigoma lakini na Tanzania nzima na mahabusu watarajiwa, naomba swali langu namba 35 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Sabrina Hamza Sungura, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi kirefu serikali kupitia vyombo vyake vya haki jinai nchini imekuwa ikifanya juhudi mahsusi kupunguza idadi ya mahabusu katika magereza yote hapa nchini. Kupitia mikakati mbalimbali, idadi ya mahabusu imekuwa ikipungua mara kwa mara na bado juhudi zinaendelea na kuhakikisha magereza yetu yanahifadhi wahalifu kulingana na uwezo wake kisheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya mikakati inayotumika kutatua tatizo la mahabusu magerezani ni pamoja na vikao vya kamati za kusukuma kesi, Case Flow Management Committee, idara ya mahakama kusisitiza matumizi ya sheria ya dhamana kwa makosa yanayodhaminika, uundwaji wa kikosi kazi cha haki jinai kupitia makosa mbalimbali, Criminal Justice System Task Force, pamoja na mikakati mingine inayotokana na idara ya mahakama.
Mheshimiwa James Mbatia. Mwenye swali kwanza.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, na maswali mawili madogo ya nyongeza. Moja, kwa kuwa wananchi wengi sana wa Tanzania ambao wamekuwa wakipelekwa mahabusu, whether wana kesi za kujibu ama hawana, ama ni kesi zinazopata udhamini, wamekuwa wakiingia mahabusu bure, lakini kutoka ni hela. Nilipenda kuuliza, je, serikali imewahi kufanya utafiti kwamba swala hili linatokea na ni hatua gani wanachukua? Kwa sababu sio swala la kisheria kwamba mtu aingie mahabusu atoke lazima atoe hela ndo atolewe. Ni swala la practice. Sisi wote tulioko mitaani tunajua kwamba mtu anapelekwa mahabusu, lakini sio kutoka, wengi wao wanakuwa wanachajiwa. Je, serikali inachukua hatua gani? Lakini swala la pili, kwa kuwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa kuna wimbi kubwa la kesi hususan za uhujumu uchumi na utakatishaji fedha kwa vijana, hususan vijana hawa kama kina Tito, kina Kabendera na wengine wengi ambao hatuwajui, wamekuwa wakikaa mahabusu kwa muda mrefu na kesi zao zikiendelea huko. Inawezekana siku ya siku wakaja wakutwa na hatia ama wasikutwe na hatia. Lakini kwa kuwa Tulipitisha sheria hapa bungeni ya plea bargaining ambayo inamtaka mshtakiwa ama wakili wake ama mwendesha mashtaka kuomba mahakamani waweze kupatana ili kupunguza ukubwa wa adhabu, kupunguza muda wa adhabu, lakini kuondoa baadhi ya kesi. Lakini pia Mheshimiwa Rais kupitia maombi maalum ya barua alikuwa akiwahi kutoa msamaha. Sasa bunge alioni ni wakati mwafaka sasa tuje tufanye mabadiliko ya sheria ya uhujumu uchumi ili kuweka flexibility kwa majaji na mahakimu ambao wamekuwa wakiendesha kesi hizi na wenyewe waweze kupata kuangalia ukubwa wa kosa na kuweza kutoa dhamana, kwa sababu bunge tumetunga sheria, tumewafunga mikono kwamba hawawezi kutoa dhamana kwa makosa ya uhujumu uchumi. Lakini mtu anaweza akahujumu uchumi ama utakatishaji fedha wa 20,000, mwingine bilioni 1, wote wananyimwa dhamana, kitu ambacho kinapelekea mrundikano wa kesi. Je, bunge sasa leo ni wakati mwafaka wa kuleta mabadiliko ya sheria hii ili vijana ambao hawana hatia na wanateseka kwa magerezani waweze kupunguza idadi? Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo mawili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Sabrina Sungura kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza anazungumzia kwamba kuna kauli ambayo inatapakaa katika jamii kwamba unaingia mahabusu bure kutoka kwa pesa. Siwezi nikapingana na kauli hii kwa sababu mbali ya kazi kubwa na nzuri ambayo askari wetu wamekuwa wakifanya ya kusimamia usalama wa nchi hii, na ndio maana nchi yetu iko salama, lakini tunakiri kwamba wako baadhi ya askari ambao wamekuwa wakikiuka maadili, na ndio hao ambao pengine wanatumiwa na mambo kama ambayo amezungumza Mheshimiwa Mbunge. Lakini nataka nimhakikishie kwamba pale ambapo tunabaini askari yeyote ambaye anakiuka maadili yake kwa kufanya utaratibu kama ambao ameueleza wa kuwatoza mahabusu fedha ama kuwababikia ama kuwaonea, tumekuwa tukichukua hatua, na wako askari kadhaa ambao wamechukuliwa hatua mbalimbali kila mwaka, ingawa ni wachache mno. Lakini kuhusiana na suala lake la mabadiliko ya sheria, nadhani ni mamlaka ya bunge hili kutunga sheria na kubadilisha pale ambapo inaona inafaa. Na yeye ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kanuni anazifahamu. Kama kuna utaratibu ambao anadhani mbunge kuna haja ya kuleta hoja binafsi ama utaratibu mwingine ambao ataona inafaa, basi ni juu ya mbunge yote kutumia haki yake ya kikatiba na kikanuni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.